Gereza la Kamiti, Nairobi, mahali penye ulinzi mkali ambapo wahalifu hutumikia vifungo vyao, moja ya jela zenye hali mbovu pengine nchini ama Afrika Mashariki. Hata hivyo, lengo la taasisi hii ni kurekebisha tabia za wafungwa sugu wanaohudumu vifungo ili pindi wakamilishapo ama kusamehewa na rais waweze kujumuika na jamii pana bila ya maumbufu wala usumbufu na kuwa kero.
Tujafika mahali tunaendelea kusoma lakini hatujaelewa sana. Tungeomba sana tujue.
Hata hivyo, visa vya mauaji vya wafungwa wawili walioachiliwa hivi karibuni, mmoja kutoka Kitui na mwingine Kisumu, vinaibua maswali mengi zaidi ya majibu. Katika kijiji cha Miguye, kaunti ya Kisumu, ukweli ungali unawapiga chenga wakazi baada ya makazi ya mmoja wao aliyekuwa amefungwa kwenye gereza la Kamiti kwa mujibu wa chifu, kisha kuachiliwa kupatikana miili ya wafu waliokuwa wakioza.
Tulichimba tukapata mwili ya binadamu, ndio tukaenda huko Urabu, tukaenda polisi, ndio wakakuja kuangalia.
Nyumba ya mshukiwa huyo ikiteketezwa na wakazi wenye hamaki kwa kushukiwa kuwa alimuua mwendesha pikipiki mmoja. Isaiah Osugo ni kamishna wa magereza nchini, anajitenga na madai ya kufeli kwa taasisi za kurekebishia wafungwa tabia.
Na hiyo kamiti ya kufungulia mabusu ni process ndefu ndugu yangu. Sio process vile unafikiri ati mtu anaweza ongana njia yake aingie ndani. Ile ni kamiti ya watu, Power of Mercy ni kamiti ya watu zaidi ya 10. Na hapa ndani kuwa atakuwa amekaa kwa kamiti fulani pia, ndio majina ianze kwenda that stage. Na kwanza hawajafungulia mtu hata moja tangu ianze following the new constitution, bado haijaanza kazi.
Kamishna huyu anasema kuwa taasisi hizi zinajitahidi kurekebisha tabia za wafungwa na kwamba mifano hai ya ufanisi ni chungu nzima.
Mimi siwezi hapa kwamba mtu aweze toka hapa akafanya makosa. Akitoka nje ya huu mlango tena sina jambo la kufanya. Kama hizo mambo ya masimu ndio naweza pigana nazo hapa ndani kweli. Kweli kabisa. Hata kila siku wengine wanaingiza kwa sehemu zao za siri mpaka huko ndani ya tumbo. Na unaona hapa hatuna mashine ile ya kucheki, ndio tunataka tuweke, tuwe tunacheki kama inaweza detect.
Hata hivyo, anakuwa mwepesi wa kuonya kuwa wafungwa wanaoachiliwa huru wanastahili kuchunguzwa kwa karibu na jamii ili kuepusha kurejelea maasi. Na kuhusu mfungwa aliyeachiliwa hapa Kamiti na kisha kuua watu 12 katika kaunti ya Kitui, wa kulaumiwa ni nani?
Lakini ya kusema kwamba tunatoa watu wengine alafu wakienda wanaenda wanafanya makosa, cases ni chache kama hizo. Ni chache sana. Na binadamu, unajua akili, fikra ya binadamu hugeuka wakati wowote. Unaweza toka hapa hivi bwana nani, ukifika hapa nje tunasikia wewe ulikuwa hapa umeua mtu, umefanya jambo lolote.
Huku mjadala wa majukumu ya taasisi hizi ukizidi kushika kasi, ni bayana kuwa mengi yanahitajika kutekelezwa na wadau wote ili kujenga jamii thabiti kwenye misingi ya maadili. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.